Ayuha almuslimun, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athabat fi dunya wa fil akhirah. Bila ya thabat hakuna Muislamu atakaye salimika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama fi sahih, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi yaqul: Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif thabbit qalbi ala dinik, wa fi riwaya thabbit qalbi ala ta'atik. Uthubutu moyo wangu katika taa yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athabatu ala din ndio anwani ya kwanza ambayo tunaifungua katika mlango wa athabat. Ukitaka kujua athabatu ala din, ayuha al-akh al-muslim, isome Qur'ani tukufu, uangalie namudhaj au namadhij, picha, sura mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipiga ndani ya Qur'ani kuwa ni mifano kwa Waislamu ndani ya mlango wa thabat. Musa alayhi salam alipokuwa anapambana na moja katika a'da'ullahi fi hadhihi al-ardh, moja katika tawaghit wakubwa ndani ya ardhi hii, Fir'aun alayhi min Allahi ma yastahiq, akapambana naye akamshinda kwa hoja. Fir'aun akatoa challenge kwa Musa, akamwambia kama wewe ni mchawi na mimi nakuletea wachawi, kwa hivyo tufanye siku fulani ndiyo siku ya mapambano ya wachawi wangu na uchawi uliokuja nao ewe Musa. Musa akakubali hiyo tahaddi, akaikubali hiyo challenge, akamwambia tupambane na wachawi wako. Wakapambana na wachawi wa Fir'aun. Musa alayhi salam, ingawa mwanzo mwanzo yale mambo aliyoyaona aliingiwa na hofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthubutu Musa alayhi salam, akaigeuza fimbo ikawa thu'banun mubin. Wachawi wa Fir'aun wakaona mambo ambayo katika elimu yao ya uchawi haikuwa ni uchawi, bali ilikuwa ni muujiza, jambo ambalo limegeuza iman, limegeuza mioyo ya wachawi wa Fir'aun wote kwa pamoja. Wakasimama wakamwambia Fir'aun maneno yafuatayo: amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Kwa sababu haya aliyoyafanya Musa alayhi salam sio uchawi, sisi ni wachawi, tunajua uchawi ni nini. Haya aliyoyafanya Musa sio uchawi. Kwa hivyo tumemwamini Musa na tumemwamini Mungu wa Musa pamoja na ndugu yake Harun. Fir'aun ilipofika wakati huo alikasirika, ghadhabu ikamwingia, hasira zikampanda, akawaambia amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi judhu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Nyinyi mmemwamini Musa pamoja na Mungu wa Musa kabla ya mimi sijatoa idhni, kabla ya mimi Firaun Mungu wenu sijatoa ruhusa. Kwa hivyo nitawaadhibu adhabu kali. Adhabu kali ni adhabu gani? Musa, Firauni anawaambia wachawi wake, nitawakata mikono yenu ya kulia pamoja na miguu ya kushoto, min khilaf, au mikono ya kushoto pamoja na miguu ya kulia, halafu nikimaliza ni wasulubu katika miti ya mitende. Angalia adhabu anaowatisha nayo Firaun wachawi wake ambao katika lahdha walimwamini Musa alayhi salam baada ya kuona alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sual, je, wachawi wa Firaun waliteteleka mbele ya msiba huu? Waliteteleka mbele ya hii fitna ya Firaun, mbele ya kitisho cha Firaun, mbele ya adhabu ya Firaun? Kalla. Walitamka maneno yafuatayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasajili maneno haya ya wachawi wa Firaun baada ya lahdha moja peke yake ya wao kuamini. Asubuhi yake walikuwa ni makafiri, jioni ni waumini, ndani ya siku moja. Ndio ile hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran.
Wa yusbihu mu'minan. Hapa wachawi wa Fir'aun asubuhi yake walikuwa ni mujrimin, walikuwa ni sahara, walikuwa ni kufar. Jioni yake ni watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamjibu Fir'aun maneno ambayo yanamfanya Fir'aun akili yake imruke. Wanamwambia lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad. Ewe Fir'aun, hatuwezi kukuchagua wewe Fir'aun tukawacha yale mambo ya haki ambayo yametujilia kupitia kwa Musa alayhi salam. Lan nu'thirak, hatuwezi kukuchagua wewe wala hatuwezi kukufuata wewe Fir'aun, ala ma ja'ana min albayinat, na tuache yale mambo ya ukweli yaliyotujia, tuache mambo ya haki ambayo Musa ametuonesha, hatuwezi kufanya hilo. Walladhi fatarana, tafsiri mbili, hatuwezi kukuacha wewe tukamwacha yule Mungu aliyetuumba, au hii wao iwe ni wao alqasam, hatuwezi kukufuata wewe Firaun, tena tunaapa kwa Mola ambaye ametuumba. Kwa hivyo faqdi ma anta qadh. Ya Allah, ya subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Angalieni ya ayuha almuslimun, angalieni quwwatul iman, angalieni quwwatu halawatil iman inapoingia ndani ya moyo. Muislamu anaposimama na thabati, hakuna kitu kinachomtisha. Wanamwambia Firaun kwa kauli moja, sentensi moja ambayo inatetemesha ufalme wa Firaun pamoja na jeshi lake lote. Firaun anaambiwa bila ya hofu, anaambiwa bila ya kicho, faqdi ma anta qadh, ya Firaun, amua unachoamua, fanya unachotaka kufanya ewe Firaun. Anaambiwa lakini utakachokifanya, inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, hukumu yako, amri yako, mambo yako ya kitisho na adhabu yako utakayoifanya ni adhabu ambayo itakwisha hapa ulimwenguni. Na ulimwengu si kitu chochote. Ulimwengu sio jambo la kututisha sisi ambao tumeamini. Ulimwengu sio jambo la kutubabaisha. Hakuna kitu ndani ya ulimwengu kinatubabaisha ya Firaun. Faqdi ma anta qad, amua utakachoamua, toa hukumu utakayotoa.